Nikushukuru kwa swali lako zuri. Kwa kweli hii ni habari ambayo ilifika kwenye ofisi yetu na ilitushtua. Lakini sisi kama ofisi jukumu letu ni kupata taarifa, lakini tukashukuru pia TAKUKURU alikuwa na hiyo taarifa, kwa hiyo akawa anaendelea na mchakato kulifuatilia. Lakini kuna muktasari ambao ulitoka kwa nadhani kamati ya shule, bodi ya shule, ambao ulikuwa kama unaelekeza manispaa kuhusiana na hayo maswala. Lakini ukichunguza vizuri zaidi kuna mambo mengi zaidi. Sasa haya siwezi kuyasemea, nadhani iko kwenye ngazi husika. Uchunguzi ukikamilika wataweza kulizungumzia kwa mapana yake.
Na pengine huyo kiongozi ambaye anatuhumiwa ni bado yupo madarakani au amesha?
Wanaotuhumiwa wote wako madarakani.
Na tukirudi kwenye suala pia la mikopo hii ambayo tumebaini leo vikundi hewa. Je, vikundi hivi hewa ni vingapi pengine kwenye hiyo ripoti ambayo
Kwenye vikundi ambavyo tunakwenda kuvipa mikopo ambavyo ni takriban 119, vikundi kati ya hivyo 21 ndio tumeshindwa kuvifanyia, wanasema kuvipitia, kuvihakiki. Na hiyo inatupa kiashiria cha awali kabisa kwamba pengine hivyo vikundi, hiyo ni hela nyingi sana. Kwa sisi ambao tumetoka kwenye wilaya za huko pembezoni, hiyo inaweza kawa ni nusu ya budget ya halmashauri kwa mwaka. Kwa hivyo ni hela nyingi. Kwa hiyo sisi tulichokifanya tulikuwa hatutaki kurudia makosa ambayo ilifanyika huko nyuma. Wanasema better safe than sorry. Kwa hiyo tumejihakikishia hilo, na vikundi ambavyo vimepita basi wataendelea, tutatoa mikopo. Na maelekezo yangu kwa manispaa kwa kweli kuanzia kipindi hiki ni lazima tutoe mikopo kwa wazi. Maana huko nyuma naona walikuwa wanatoa mikopo hela wanatoa toa tu, yani kulikuwa hakuna mpangilio mzuri kama maeneo mengine. Kwa hiyo tukasema tuanze kutoa mikopo kwa wazi, na vikundi vyote vinavyopokea viwepo siku ya kutoa mikopo kwa uwakilishi wao uliokamilika, ili tujihakikishie kwamba kile ambacho tunakisaidia kinaenda kwa mlengwa husika. Kwa hiyo kujibu tu swali lako ndo hilo. Kuna makundi 21 ambayo tumeshindwa kama alivyoelezea mwasilishaji wa ripoti hii kwamba ni aidha hatujapata wanakikundi wameshindwa kujitokeza ama wamejitokeza pungufu na ile idadi ambayo inatazamiwa, na wao wenyewe hawajui wanakikundi wenyewe wako wapi. Kwa hiyo hiyo tayari ni dosari
Mheshimiwa DC, umezungumzia swala zima la wale ambao wametumika kubadhirifu hizi fedha, umewakabidhi kwa serikali kwa maana ulinzi na usalama wa wilaya. Nataka tuzungumzie vyombo vya ulinzi na usalama vya wilaya, lakini nataka tuzungumzie namna ya kwa hawa watendaji ambao bado wako katika wilaya katika nafasi mbalimbali.
kwa vyombo husika.
Nini wito wako kwao?
Nadhani okay, wito wangu kwangu, kuna wale ambao kuna kesi za jinai, kuna kwa vyombo hivi kwa nafasi zao vinaweza kuwajibisha. Lakini pia nadhani muona nilitoa ripoti pia kwa mkurugenzi wetu wa manispaa na amemwelekeza afisa utumishi kwamba kuanzia leo wataanza kulifanyia kazi. Na kwa nafasi yao kama manispaa wana uwezo wa kuadibisha, wana kamati zao na nidhamu, wana utaratibu wao wa kutoa nidhamu kwa watumishi ambao hawaendani na kile ambacho kiapo ambacho walikula, mkataba ambao wameingia na kufanya shughuli fulani katika manispaa husika. Kwa hiyo hilo nimeachia uongozi waweze kuchukua hatua stahiki. Jamani, nawashukuru sana.
Ripoti imeshatoka inayohusu taarifa za 10%, yani mikopo ya vijana, walemavu na wanawake. Kuna maelekezo ambayo kamati imetoa chini ya uongozi wa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Jokate Mwegelo. Kuna yale ambayo ni ya kijinai ambayo nadhani nyinyi wote ni mashuhuda, tayari vyombo vimeshapewa, wanakwenda kushughulika nayo kama TAKUKURU. Lakini pia kuna yale ya kiutumishi, nadhani nyinyi ni mashahidi, mbele yenu nilisema kwamba naanza kuyashughulikia leo. Na kwa kweli nipongeze ripoti hiyo kwa sababu inaenda kutoa dira mpya katika utoaji wa mikopo ya 10%. Lakini kumpongeza Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa hatua aliyoichukua kwa sababu mikopo ya 10% ni takwa la kisheria, na moja ya vigezo vya kuwa mkurugenzi bora ni kuhakikisha kwamba unapeleka pesa hizi za 10% kwenye makundi hayo niliyoyataja.
Pengine tunaona miongoni mwa ripoti ambazo umesema ni wale wanufaika ambao wameainishwa katika ripoti hii ambao walipigwa bani kwa kipindi fulani kabla ya utoaji wa
Taarifa njema kwa vikundi vyote ambavyo vimebainika kwamba vilifata utaratibu na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yake wamejiridhisha kwamba vikundi hivyo havina matatizo, vitapata mkopo haraka iwezekanavyo. Lakini vikundi ambavyo vimebainika kuwa na dosari havitapata mikopo hiyo, kwa sababu hii ni pesa ya serikali na tunataka tuone matokeo tunapopeleka pesa hii kuondoa umaskini kwa wananchi wa hali ya chini na hatimaye kuwa na taifa ambalo ni zalishi.
Na wito wako pengine kwa wale ambao wanategemea sasa kupokea mikopo hii, namna ya kuitumia hasa katika njia ambayo inastahili ili kuondoa mzozo hasa katika siku za usoni.
Katika ripoti ile nadhani wote mmesikia kwamba kulikuwa na vikundi ambavyo vilikuwa havifanyi marejesho vizuri. So wito wangu kwenye vikundi hivi ambavyo sasa vimebainika kuwa kutokuwa na dosari, wakishapewa mikopo hii wazingatie miongozo ya urejeshaji, na hatutasita kuchukua hatua kwa vikundi vyote ambavyo vitabainika kuto kurejesha kwa wakati, kwa sababu mikopo inaporejeshwa inarudi kwenye makundi mengine, na hii inaondoa umaskini wa wananchi.
Wito kwa makundi haya ambayo kipindi kirefu walikuwa wanapokea mikopo hii lakini ikaja kasitishwa, na walikuwa hawajui hasa nini kinaendelea manispaa. Sasa unaweza kuambia nini hasa kinaendelea na nini wito wako kwao?
Bahati nzuri sana nimekuwa nikiwasiliana nao kwa karibu kwa simu, lakini kwa kufika ofisini nilikuwa ninawaomba sana kila wakati wavute subira, lakini sasa wakati umefika. Ripoti ya leo ni hitimisho la kazi ndefu ambayo tumekuwa nayo kupitia kwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Hitimisho lake ni leo, na hivyo niwaombe sasa wawe tayari kuipokea mikopo.
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya ya kuweza kukutana leo hii kushiriki kwenye kikao cha kupokea taarifa ya awali juu ya mwenendo wa utoaji wa 10% kwa makundi ya kina mama, vijana na watu wenye mahitaji maalum. Nitangulie kwa kuishukuru kamati ambayo iliundwa chini ya kamati yetu ya usalama ya wilaya kwa kufanya kazi yake ambayo ilitumwa na kamati kuifanya. Sasa kwa nini tuliona ni heri tuiwasilishe mbele ya viongozi wote, kwa maana ya mheshimiwa madiwani, kamati yetu ya siasa ya Chama cha Mapinduzi, wenye viti wa mitaa, watendaji wa kata, lakini pia management yetu pamoja na maafisa maendeleo ya jamii kwa ngazi ya kata, ni kujenga kwanza uelewa pamoja. Lakini pili, tumekuwa tukipata malalamiko kwamba kumekuwa na ucheleweshwaji wa utoaji wa mikopo ya 10% katika kipindi hiki. Lakini tatu, kwa sababu sisi wote ni viongozi na wote tumeitwa kuhudumia wananchi. Kwa hivyo haya yote yanatuhusu sisi sote, sio jambo la Mheshimiwa DC peke yake ama mkurugenzi peke yake. Lakini nitumie fursa hii kumshukuru sana mkurugenzi wetu wa manispaa ya Temeke. Tulivyopata changamoto hizi kutoka kwa wananchi mbalimbali ambao walifika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kuelezea juu ya changamoto mbalimbali hususan kwenye masuala ya utoaji wa mikopo ya 10%, nilimwambia sisi ni viongozi wapya ndani ya wilaya hii ya Temeke. Na ndugu zangu, mnakumbuka mara nyingi nimekuwa nikisisitiza kwamba dhamana hii niliyopewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ni dhamana ambayo tumekula kiapo cha kuwatumikia wananchi. Lakini pamoja na hayo, ni dhamana ambayo imetutaka sisi kuwatumikia wananchi kwa uadilifu. Lakini niliwaeleza nia yangu kwa dhati ya moyo wangu ni kuijenga Temeke yenye heshima, Temeke ya mfano. Kwa hiyo naomba tujipongeze wote, nadhani tumekuwa mfano kwa kufanya uchunguzi huu na kutoa ripoti hii. Sidhani kama kuna wilaya nyingine yoyote imeweza kufanya hili.
Kwa hiyo nimshukuru sana mkurugenzi, najua pressure ilikuwa kubwa kwa ofisi yako kuweza kutoa mikopo hii, lakini na mimi kwa nafasi yangu nikiwa kama msimamizi mkuu wa shughuli zote za serikali ndani ya wilaya ya Temeke, nilikuwa na wajibu wa kujihakikishia kwamba kutokana na yale yaliyofanywa huko nyuma yasirejee kwenye kipindi cha uongozi wetu. Kwa hiyo nakushukuru wewe na timu yako, mlitupa sisi fursa ya kuweza kuhakiki yale makundi ambayo mnatarajia kuyapa mikopo, lakini pia tukaona tuangalie pia historia katika mwaka wa fedha uliopita, mienendo imekuwa ni ipi, ili tuweze kuyatolea maelekezo na kukanya pale inapobidi kukanya, ili basi tuweze kwenda na lugha moja. Mimi natamani sana twende pamoja, lakini ili twende pamoja ni lazima tuweke uwazi na ukweli, tuweke unafiki, fitna, majungu pembeni. Kama viongozi ni lazima tuongee lugha moja, na lugha yetu sisi ni ya kuwatumikia Wanatemeke. Hilo ndilo kubwa, mengine ni nyongeza. Sasa kuna masuala hapa ambayo tumeyapokea kutoka kwa taarifa ambayo tumeipokea, ripoti ambayo inasema kwanza, baadhi ya vikundi kuwa na namba za usajili moja. Hiyo ni changamoto. Lakini nyingine wamesema baadhi ya vikundi kuwa na majina yanayoleta utatanishi. Hiyo pia ni changamoto. Lakini lingine inasema baadhi ya vikundi vimepatiwa mikopo lakini hawana shughuli yoyote inayofanyika. Kwa maana wanaweza kuwa waliomba mkopo kwa ajili ya shughuli fulani, lakini hiyo shughuli wao hawaifanyi. Hiyo pia ni changamoto na ni sehemu ya mapungufu ya jinsi ambavyo tunatoa hii mikopo ya 10%. Lakini pia tumeambiwa hapa kwamba baadhi ya vikundi kupita ngazi ya kata na mtaa na kisha napitishwa na idara ya maendeleo ya jamii ngazi ya wilaya, kwa maana haifuati ile miongozo ambayo iliwekwa kwamba vikundi lazima vitambuliwe kwenye ngazi ya mtaa, vipitishwe kwenye ngazi ya kata kwa maana WDC zetu, kisha basi vithibitishwe kwenye ngazi ya manispaa. Na wengi wamekiri katika hawa waliopitiwa kwamba kumekuwa na mashinikizo na vikundi vingi hivyo vinavyotengenezwa vinakuwa ni kama havipo. Lakini pia tumeona kuna changamoto ya kuwa baadhi yetu kama viongozi ambao tuna ajira tunakuwa ni sehemu ya wanachama wa vikundi kadha wa kadha. Kwa hiyo hiyo tumeona pia ni sehemu ya mapungufu. Lakini kuna makundi yamepewa mikopo, lakini tangu wapewe mikopo mpaka leo hakuna mradi wowote ule ulioanzishwa. Huu ni upotevu wa hela za umma. Ni changamoto ambayo imejitokeza. Lakini pia unakuta kwamba kuna miradi imehamishwa toka sehemu za mwanzo zilizokuwa zimekaguliwa na kubadilishwa au kubadilishwa kwa mradi ambao uliandikiwa wanabadilika. Inawezekana kuna changamoto wanazipitia, lakini hakuna ile taarifa rasmi inayoelezea, na kwa maana hiyo hawafuati utaratibu na kupata kibali cha manispaa. Na mimi hili nimelikuta live bila chenga. Nilienda sehemu nadhani mwaka jana, wakati tunajiandaa na kukimbiza mwenge wetu wa uhuru, tuliambiwa kuna kikundi kwamba kimepokea hela. Tena tulienda na afisa wetu wa maendeleo ya jamii. Kufika pale unauliza tu maswali, mbona hatuoni nyenzo zenu? Wenyewe hawajui nyenzo zao ziko wapi. Mara aseme ziko Mkuranga, mara aseme ziko Lindi. Kwa hiyo tukaona hapa kidogo kuna ukakasi, na sisi kama viongozi ni lazima tujitathmini na tujue ni hatua zipi tunazichukua kwa ajili ya kutokomeza haya ambayo yapo. Lakini pia kuwa na vikundi ambavyo havina mikataba ni kiashiria kwamba Kuna ulegevu wa usimamizi wa hivi vikundi na mwenendo mzima wa utoaji wa mikopo. Kwa sababu vikundi kukosa mikataba inamaanisha kwanza hatujahalalisha uwepo wao na shughuli ambazo wanazifanya. Lakini kwa sababu hatujahalalisha, tutashindwa hata kupata marejesho yao au kuclaim marejesho ambayo inabidi wayatoe. Kwa hiyo hiyo tumekuta ni ombwe, ni changamoto ambayo lazima kama viongozi tuifanyie kazi. Lakini kingine ambacho tumekiona na naomba nilisemee hapa ni ukiukwaji wa utaratibu ambao sisi wenyewe pia kama viongozi tunauchangia. Na kama alivyoelezea, alivyotoa taarifa hii, ripoti hii, mwenyekiti wa kamati iliyoteuliwa na kamati yetu ya usalama ya wilaya, kwamba suala hili linapelekea baadhi ya watumishi kuathirika kiutendaji na wengine kuchukuliwa hatua kwa kutokubali kuyafanya yale yaliyoelekezwa yaliyo kinyume na utaratibu. Nina taarifa hapa ya kuhamishwa kwa baadhi ya watumishi kutokana na kutokubaliana na maelekezo yasiyo sahihi. Na kwa hili kwa kweli nimesikitika sana. Hatuwezi kuharasi watumishi wetu kwa kusimamia haki. Hatuwezi kukosa utu mbele ya watumishi ambao wanasimamia haki katika kuhakikisha wanatemeke wanapata kile wanachostahili. Au wengine wanatumia nafasi zao kuwaonea. Sasa hili hapa nimelipata na kuna majina ya watumishi wawili. Nadhani hapa manispaa kuna kijana anaitwa Ramadhani, kama sijakosea. Ramadhani uko hapa? Kumbe sio kijana, ni mzee mwenzangu. Nadhani uliandikiwa barua, si ndio? Ya kufanyaje? Ya kuhamishwa. Lakini tulipochunguza ameandikiwa barua ya kuhamishwa nadhani na afisa wako wa maendeleo ya jamii, kwa sababu tu alisimama kwenye haki na alitoa ushirikiano wa kufichua haya ambayo tunataka kuyaaddress na kuyatokomeza ndani ya manispaa yetu ya Temeke. Sasa hii sio sawa. Hii sio sawa. Hayo sio maono ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hakika sio maono ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa nimemwelekeza mkurugenzi na kuelekeza kwa mkurugenzi huyu asihamishwe. Wale wote wanaosimama kwenye haki lazima kama viongozi tuwalinde. Na wale wanaotusaidia sisi kufanikisha majukumu yetu ya kuwatumikia wananchi ni lazima tuwalinde. Kwa hiyo ndugu yangu, kama ulihamishwa wewe unabaki hapa. Na ikiwezekana unaweza hata ukampa cheo kikubwa kuliko hiki kulingana na muongozo na ushauri utakaopata kwa afisa utumishi wetu. Lakini yuko mwingine alitoka kata moja akaletwa kata ya, nadhani ya Kurasini. Na yeye amekuja ofisini analalamika sana. Manyanyaso amekuwa ni makubwa. Mkurugenzi, na huyo nashauri umwangalie kwa jicho la kipekee. Watumishi wanaoitumikia manispaa yetu kwa uadilifu ni lazima tuwalinde. Tuwahukumu wale ambao hawaitumikii manispaa yetu na wananchi wetu kwa ukamilifu. Hatuwezi kutetea wale ambao wanatusababishia hizi kasoro. Chini ya uongozi wangu sitoruhusu hilo. Na inawezekana hili ndugu zangu lisiwapendeze sana, lakini kwa bahati njema Sidhani kama tuko kwenye hizi kazi kufurahishana, kwa sababu mwisho wa siku nitakuja kuulizwa mimi kama mkuu wa wilaya, jambo hili limetokea, wewe ulikuwa wapi? Ulichukua hatua zipi? Ulifanya nini? Sasa nimesema na naendelea kusema, kila mtu ashike 50 zake, kila mtu asimame kwenye wajibu wake. Uzalendo wako, uadilifu wako, mienendo yako ndio ikutetee kwenye kiti ulichokikalia na si vingine. Tusibebeshane lawama ambazo hatustahili kuzibeba. Na ndio maana tumeitana hapa, na mimi nishukuru nimepokea hii taarifa, na taarifa hii nitaitoa kwa hatua zinazofuata. Nadhani hapa hapa tunaye RBC, kamanda wetu wa TAKUKURU, nitakukabidhi hii taarifa ukaifanyie kazi kwa kina zaidi. Tuwachukulie hatua wale wote ambao wametajwa humu, jinai ichukue mkondo wake kwenye yale ambao manispaa inabidi irekebishe, ifanyie kazi. Mkurugenzi na timu yako ufanye hivyo. Lazima tuivushe wilaya yetu mahali pazuri zaidi, na wa kuivusha ni sisi wenyewe. Na naomba sana viongozi wenzangu, hizi kazi ni za kupita, hizi kazi ni za utumishi. Wengi wetu tunapenda nafasi zetu zitutumikie kuliko sisi kutumikia nafasi zetu. Tunapenda nafasi zetu zitutumikie kuliko sisi kutumikia nafasi zetu. Tunajikosea sisi wenyewe, tunakosea wale waliotupa hizi dhamana na waliotuamini. Nasema haya kwa sababu ni lazima tujitafakari, ni lazima tubadilishe mienendo yetu. Na kilichonisikitisha zaidi hivi karibuni ni baada ya kusikia kuna kiongozi ana lobby shule yetu nadhani ya sekondari Kurasini iuzwe. Tena mkurugenzi, wewe hujaniambia, lakini mimi nina taarifa. Ulikuwa upewe milioni 100 ukakataa, nikupongeze sana. Maana yake kuona hela sio kitu rahisi kukataa. Sasa nikawaza kiongozi mkubwa tunayemtegemea anataka kuuza shule ya sekondari, na hii sekondari imepewa fedha za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ujenzi wa madarasa mapya 7. Mnatuacha wapi sisi? Hebu tuongeni ukweli, tunabaki wapi sisi? Mimi DC, mimi UDC bado nautaka jamani. UDC na uhitaji niendelee kutumikia wananchi wenzangu. Sasa imagine leo hii rais anapata taarifa kuna kiongozi, kuna mpango wa kuuza shule, na shule hiyo imekuwa ni mmoja wa wanufaika, madarasa 7 mapya, mradi wa kwanza mkubwa wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mnatuweka kwenye hali gani? Na ukiangalia sawa, mnaweza mkaamua, lakini kwa nini muuze? Na kwa nini uuzwe nje ya utaratibu? Ukiangalia thamani square mita moja kwenye lile eneo nadhani ni kama 600,000 square mita moja. Kwa hiyo pale unaweza ukachezea hata bilioni 3-4 hivi eneo zima. Kwa hiyo kama mtu anakiuka utaratibu, inamaanisha anaweza kagawa hata kwa bure. Wanafunzi wale wanaosoma waende wapi? Manispaa inanufaika vipi? Lakini unatuachaje sisi kama viongozi wa wilaya? Tunajitetea vipi mbele ya Mheshimiwa Rais, mbele ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mbele ya viongozi wetu, lakini pia mbele ya Watanzania ambao wametuamini? Sasa wanasema bora lawama kuliko, bora lawama kuliko, bora tulaumiane hapa, lakini kuliko kufedheheshwa kwa matendo ya watu wengine. Lazima jamani tunyooke.
Lile unalolisema ndio liwe lile unalolimaanisha.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.